Somo la 61, vipimo vya maabara, urine osmolality na specific gravity. Somo la 61, urine osmolality na specific gravity. Hivi ni vipimo viwili vinavyoweza kuonekana vinafanana, lakini havipimi kitu kile kile kimoja. Kila kipimo kinaangalia namna yake. Urine osmolality ni nini? Ni kipimo cha idadi ya chembechembe zilizoyeyushwa kwenye mkojo kwa kila kilogramu ya maji. Tulijifunza kule nyuma, kwa hiyo hatutarudia kwa undani. Lakini kipimo hiki cha urine osmolality husaidia kutathmini jinsi figo zinavyoweza kukoleza au kupunguza mkusanyiko wa mkojo. Na kipimo cha specific gravity ni nini? Specific gravity ni kipimo cha uzito au mkusanyiko wa mkojo ukilinganishwa na maji kwa uzito. Kwa tofauti kubwa au tofauti kuu, osmolality huangalia idadi ya chembechembe zilizoyeyushwa, lakini pia husaidia kutathmini uwezo wa figo kudhibiti mkusanyiko wa mkojo. Na tofauti hizi za osmolality kwa tofauti ya specific gravity, specific gravity huathiriwa na uzito wa chembechembe zilizopo kwenye mkojo, lakini pia ni sehemu ya urinalysis inayotumika sana maabara. Hizi ndo tofauti zake. Kwa nini ni muhimu hivi vipimo? Tukivipima kwa pamoja, vipimo hivi vinaweza kusaidia katika uchunguzi wa mambo manne yafuatayo. Ya kwanza, kuangalia rehydration. Tujifunza sana kuhusu rehydration. Ya pili, kuangalia matatizo ya usawa wa maji tujifunza, lakini pia kuangalia baadhi ya matatizo ya figo ndio tunaendelea kujifunza, na mwisho matatizo ya uwezo wa figo kukoleza mkojo. Kipimo inatusaidia mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo osmolality na specific gravity zote zinahusiana katika mkusanyiko wa mkojo, lakini si vipimo vinavyofanana. Mungu awabariki sana.